Viongozi tofauti kutoka mataifa ya Afrika na mataifa ya Uarabuni walifika katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, siku ya Alhamis katika sherehe za kuapishwa kwa rais mpya wa Somalia. Rais mteule wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud alitumia hotuba yake ya kuapishwa kuwasihi watu wanaoishi nje ya nchi na jumuiya ya kimataifa kuisaidia kukabiliana na njaa inayotishia nchi yake pamoja na makundi ya kigaidi.
Ili serikali yangu ielekee kuwa nchi ya demokrasia, itahitaji kuwa Somalia yenye amani kati ya wakazi wake na Somalia yenye amani na dunia nzima.
Dunidana heshiis la ah. Dalalka Geeska Afrika maanta waxaa haysta culaysyo amni.
Nchi za Afrika Mashariki zinakabiliwa na changamoto za kiusalama kutoka kwa makundi ya kigaidi ya Al-Shabaab na Daesh. Hivyo ni muhimu tushirikiane kwa karibu kukabiliana na maadui hao na kuokoa watu wetu.
Cadowgaas shacabkeenna oo aan ka badbaadino shacabkeenna.
Rais wa zamani wa Somalia ambaye alikumbwa na kashfa ya kujiongezea muda wa kuwa madarakani kama rais, alikuwa mwingi wa furaha katika kuapishwa kwa rais mpya.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kale
Ninaomba kwa mara nyingine tena watu wa Somalia wamuunge mkono rais na serikali mpya na kuipa nafasi ya kutumikia taifa.
ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato.
Katika hotuba zilizotolewa katika sherehe hiyo ni pamoja na yake Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na yake Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta.
Nimejitolea kuendelea kufanyia kazi ushirikiano wa mataifa haya mawili. Long live for Somalia, long live for Ethiopia.
Somalia ha noolaato, Ethiopia ha noolaato. Mr. President, Kenya.
Mheshimiwa Rais, Kenya inakaribisha kwa furaha mabadiliko ya amani ya mamlaka na inajitolea kushirikiana nawe na kukuunga mkono kama bingwa wa ajenda ya maendeleo ya shirikisho la Jamhuri ya Somalia.
Of the Federal Republic of Somalia.
Mashirika misaada yameonya kuhusu baa la njaa linalokodolea macho nchi hiyo, huku visa vya utapiamlo mkali miongoni mwa watoto vikiongezeka. Kulingana na Umoja wa Mataifa, maombi mengi ya msaada hayajazingatiwa kwa kiasi kikubwa hadi sasa, na karibu nusu ya idadi ya watu nchini humo wanakabiliwa na njaa. Kando na kukabiliana na baa la njaa, Mohamud ambaye aliwahi kuwa rais kati ya mwaka 2012 na 2017 anakabiliwa na waasi wa Kiislamu katika baadhi ya maeneo ya nchi na kufanya upatikanaji wa misaada kuwa changamoto. Maureen Medza, Mwanzo TV.